Jana kulitokea mkasa katika eneo hili ambao leo hii tumeamua kuita press kuja kujitakasa kama vijana. Kulingana jana tuliambiwa kuwa kuna tuzungumze sisi tu react kama chafu ama tujifanye kama wahalifu, alafu baada ya hapo tutachukuliwa, tutapewa pesa, twende kwa Sonko na tutapewa kazi. Lakini bahati iliyotokea ama vile ilivyokwenda kimtazamo ilikuwa kinyume wa matarajio. Kulingamana yule alotutoa, alochukua clip alisema kuwa haitotoka katika ulimwengu, itakuwa katika private ya Sonko. Lakini ile clip ilitoka katika YouTube ya Kenya ulimwengu mzima. Mpaka kufikia sasa sisi tuna wasiwasi kulingamana roho zetu ziko juu juu, kila anaipata hizi habari watuchukulia sisi wahalifu na wauaji. Lakini hii ilikuwa biashara ya watu wengine. Sasa leo tuwaambia kwamba sisi tulioko hapa na hawa kina mama wote wa majonzi na wa wasiwasi kuhusu haya masala yaliyotokea. Kama nyinyi watetezi wa haki za binadamu, tunataka mtushike bega tu bega na nyinyi muweze kututetea, tuweze kuondokewa na ili biwi la simanzi tulionao la kuambiwa sisi wahalifu na wakataji mapanga, isipokuwa jana ilikuwa training. Sisi sio wahalifu na rekodi zetu katika serikali hii iliyoko Likoni yote yaonekana kuwa hakuna hata siku moja ambaye tuliletewa kesi ya kuwa tuwatafutwa tunkata mtu kidole ama tunkata mtu kucha. Hii ilikuwa makosa jana tulifanya, manake tulifanya vile kulingamana sisi vijana hatuna ajira. Na tulifanya vile sababu ya ukosefu wa ajira, tukajua tukisema vile siku ya pili tutapata ajira, lakini tulizungumza yale maneno tukafaidisha watu wengine. Na sasa tuwaambia na tuiambia serikali kuwa sisi watu ambaye families man, na yale yalotokea hayatojirejelea kulingamana katika maisha. Kila mtu yuwatafuta mafanikio, lakini mara nyingine waweza kuwa tafuta mafanikio, yale mafanikio akakutia kaburini ama yakakutia mahali pabaya. Sisi tumeona hatari yale mafanikio ambayo kwa yataka jana ambaye tuliambiwa yatakatutie kwenye shimo, ndio tukachukua jukumu hili kutafuta tena vyombo vya habari watu ile ya jana kuwa ilikuwa mbali na ile ya jana kuwa ilikuwa shughuli ya kisiasa waifutilie mbali. Leo ndo tumetoa kauli zetu kama vijana na hawa kina mama ambaye tuko nao, tunshirikiana nao wazazi wetu, ili pia waje watutakase kuwa watoto wao wako sahihi ama watoto wao wako nadhifu.
Sisi tulikuwa tuko nyumbani, tukafatwa, tukaelezewa kuwa kuna ajira yatokezea, tubebe vitambulisho, watu watapelekwa makazini. Lakini tulipofika hapa, huyo jamaa akatuambia kuwa ino speech twatoa tuwapelekewa yatumwa Sonko peke yake, sisi hatuani haitangazwi ulimwengu mzima. Na sisi wenyewe sio wahalifu, kwa sababu aidi yani alitupa pesa. Alitupa 2000 mbili, sisi tukajua mambo madogo haya, yani twatakasishwa sisi ili tupate kazi. Kumbe yeye alikuwa ni yake nyingine mbaya. Twashangaa tunaona ma YouTube huko tunaandikwa most wanted, wanted na nini sisi? Wanted hapa Likoni hakuna kesi yoyote yetu, au sio? Hakuna kesi yangu yoyote. Sasa mimi nashangaa akisema mambo ya most wanted, akisema sisi wahalifu tukakata watu mapanga. Hiyo hao walikuwa maneno tu kwa sababu ya ile pesa. Hatuna kitu sisi. Alafu yeye alitoa hiyo akatuambia tu amtumia Sonko peke yake, lakini makosa nini yote yaonekana ulimwengu mzima akitutangaza sisi uhalifu. Uhalifu na nini? Hawa hiyo ilikuwa kazi yao ili wapate pesa ongezwe vyeo vyao, kumbe sisi hatukujua.
Lisho. Mimi nasikia uchungu tangu juzi kusikia haya maneno. Watoto walidanganywa wakaambiwa kuwa waje kuna mkutano huu, mkutano huu wa Sonko. Kwa hivyo waje wazungumze hapa ili kuna kazi watapawa, wasikia. Sasa yule mtu aliyewaita hapa alipokuja nao akaja akawaambia mambo ya kuwa wao wali wa react, yani wajisafishe, wasikia, wajisafishe, wajifanye kama wao mchafu, wakata watu mapanga, wakawashika watu kabari, wafanya nini, wasikia. Lakini hawa watoto hawana tabia hizo. Hata mimi mwenyewe nashangaa.
Nashangaa kabisa, manake huyo wangu hata sijamsikia hata siku moja kama ankata mtu panga wala shika mtu kabari. Lakini sasa kwa vile wale walipawa pesa na vile hawana kazi, wasikia, hawana kazi, wakajua hizi shilingi 2000 tukipewa pia matatizo yetu kidogo yatatupungukia. Na pia alikuwa wanaambiwa sijui ikifika siku gani wana tena watapewa tena 5,000 5,000. Kumbe yuwa wadanganya watoto. Wasikia? Sasa hapo akasema kuwa wakaambiwa sasa hino ataituma kwenye private ili mzee Sonko akaipate. Lakini yeye hakufanya hivyo. Ikabidi yeye achukue hiyo ninoni hiyo video sasa airushe ulimwengu mzima. Sisi asubuhi tulipoamka ile saa 11 napigiwa simu, naambiwa toka mama hapo, nenda kwa mtu fulani ukaangalie hiyo video iliyotoka ya mtoto wako. Nikaondoka time hiyo hiyo. Nikaenda nikifika baba nikionyeshwa hiyo video nililia. Nililia na siku, tangu juzi jana kutwa nzima mimi sikula. Nashinda na kulia nikitizama. Huyu mtoto mbona sijamuona? Atongewa na nini? Labda atongewa nini? Ni njaa na hawana makazi, hawana nini. Wakaona heri tukifanya hivi tutafanikiwa na tutatafutiwa kazi. Kumbe mwenyewe wataka mafanikio yake, apandishwe cheo na yeye ajue kumbe huyu yuwajua kutafuta wale maalifu, na kumbe wengine sio maalifu, maskini wamejitia tu kwa sababu ya nini? Ya utamaa wa pesa. Sasa basi mimi nasema hawa watu wenye siasa wasipotezee watoto wetu. Kama wanataka hivyo kutafuta siasa, na watafute kwa masilahi mazuri. Hatujakataa, mfate mtoto nyumbani ama waite vizuri, waambie mimi nataka mnifanyie siasa, nataka mnitafutie watu, nataka nini, nataka grupu hili walifanyie hivi, lakini sio mambo mabaya, yawe mambo mazuri. Lakini sio kama haya ya kuwa anaita watoto kwa njia nyingine, alafu kumbe wasukuma kwa njia nyingine.
Kimimi mwenyewe kwanza nasikitika sana, kwanza mtoto wangu. Kimimi mwenyewe kwanza nasikitika sana. Mtoto wangu hayuko katika haya mambo. Kwanza anasikia uchungu, kwanza kuwauza sura, kuuza sura kwa watoto kutaka kujifainisha wao wenyewe. Sasa kimimi naomba hawa watu ambao wafanya siasa zao watumie njia nyingine. Wafanye siasa zao na mambo yao, lakini asitumie watoto wetu. Sisi wenyewe tuwategemea watoto. Wakifanya kama hivyo sisi tutafanya nini? Watumie siasa zao kutumia mambo yao, lakini asitumie watoto wetu kwa shilingi 2000. Sisi tunchoka kwanza. Tumechoka, watoto hawana vibarua, wadanganya watoto watapeleka kazi. Mtoto akisikia hivyo lazima mtoto atasema vile atakavyo. Yaani kulingana apite na apate ile njia nzuri ya kupata. Lakini matokeo yake ndio haya.